Serikali ya Uingereza kupitia kwa balozi wake humu nchini imetangaza kuwa italipa fidia ya shilingi bilioni 2.6 kwa wahasiriwa wa dhulma na mateso wakati wa vita vya Mau Mau, unyama uliotekelezwa katika miaka ya 50.
Katibu wa wana Mau Mau humu nchini Mzee Gitu wa Kahengeri aliishukuru serikali ya Uingereza kwa uamuzi huo na kuitaka serikali ya Kenya kuiga mfano huo huo kwa kuheshimu haki za binadamu na kuomba msamaha kwa vikundi vyovyote vile ambavyo viliwahi kudhulumiwa kwa kiwango chochote kile. Mwanahabari Frank Otieno na maelezo zaidi.
Ni furaha za wazee waliopitia dhulma za kuteswa na hata kufungwa na wakoloni kutoka Uingereza miaka ya 50 hapa Kenya. Balozi wa Uingereza humu nchini Daktari Christian Turner aliwasilisha ujumbe wa waziri wa usalama wa nje nchini Uingereza William Hague, ambaye alitangaza rasmi leo katika bunge la Uingereza kwamba sasa wapiganaji hao watafidiwa ipasavyo.
Yes, there is the cash payments, there is the memorial, but also, and I think most importantly, is for the first time the statement of deep regret and the acknowledgement of crimes that were committed during the colonial period.
Waziri William Hague aliliambia bunge la nchi hiyo alasiri ya leo kwamba serikali ya Uingereza imefikia uamuzi huo wa kuwafidia Wakenya hao kutokana na ushahidi unaodhihirika kuwa walipitia mateso na dhuluma za viwango tofauti wakati Uingereza ilipokuwa ikiwasaka wapiganaji wa Mau Mau.
Many thousands of Mau Mau members were killed, while the Mau Mau themselves were responsible for the deaths of over 2,000 people, including 200 casualties among the British regiments and police.
Katibu wa kikundi hicho cha wana Mau Mau mzee Gitu wa Kahengeri aliwapongeza mawakili Paul Muite na Gitobu Imanyara waliosimama nao tangu kesi hiyo iwasilishwe nchini Uingereza mwaka 2009, akisema haki hatimaye imetendeka.
Tumekubali kile ambayo serikali ya Uingereza imetoa.
Jaji Mkuu William Mutunga pamoja na maafisa wa tume ya kutetea haki za binadamu nchini walijumuika na wazee hao katika hoteli ya Hilton kupokea tangazo hilo kutoka Uingereza.
Justice that the Mau Mau freedom fighters have sought for quite a while, with the help of lawyers from Britain and from here, is an example of great international solidarity in my view. This
Waliteswa ili tupate uhuru yetu. So nasema asante, asante sana kwa Mungu kwa sababu siwezi kuamini kwamba tumefika siku kama hii na.
Ni fidia inayokuja hususan baada ya utafiti murua kufanywa katika chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani na Profesa Caroline Elkins, ambaye alibaini matukio ya enzi hizo za Mau Mau na utafiti wake kutumika kama ushahidi ambao hatimaye mahakama ya haki nchini Uingereza iliafikiana nayo kupitia kwa mawakili Paul Muite na Gitobu Imanyara. Ni kesi iliyochukua takriban miaka 4 kuamuliwa katika mahakama ya Uingereza, na hivyo basi wazee hao wanatoka hapa wakiwa wameridhika kwamba fidia shilingi 300,000 kutoka serikali hiyo ni ishara kwamba maridhiano yameanza kutokana na dhulma ambazo walipokea kutoka mikononi mwa wakoloni. Kutoka hapa Nairobi, mimi ni Frank Otieno, KTN Leo.